Leo tarehe 10 Desemba ni siku ya haki duniani. Kwa upekee kabisa sisi vijana wa ACT Wazalendo wa mkoa wa Dar es Salaam tumeiadhimisha siku hii kwa kuwatembelea watoto katika kituo hiki cha Blue Hope kwa ajili ya kufurahi nao, kuzungumza nao, lakini vile vile kusikiliza changamoto zao. Sisi Ngome ya Vijana mkoa wa Dar es Salaam tumelichagua kundi hili la watoto kwa kutazama athari zinazowakabili na changamoto ambazo kwa kiasi kikubwa sana kila kukicha katika nchi yetu leo zinazungumzwa juu ya watoto. Mathalani vitendo vya ubakaji kwa mabinti, lakini matendo ya watoto wa kiume kulawitiwa yanazidi kuongezeka kwa kasi kubwa sana katika taifa letu, yanazidi kuongezeka kwa kasi kubwa sana hata ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya watoto kuwaeleza pia haki zao, kuwatambua, wazifahamu, wazitambue. Mwaka 2019 bunge lilifanya mabadiliko ya sheria ya mtoto, na miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yameongezwa ni katika haki za mtoto ni mtoto kushirikishwa, mtoto kupata haki ya elimu, mtoto kupata haki ya msingi ya kucheza, mtoto kupata haki ya kusikilizwa. Lakini mambo yote haya tukiyatazama katika jamii yetu hayatekelezwi ama hayazingatiwi. Kwa hiyo kwa upekee sisi vijana wa ACT Wazalendo tukaona tuiazimishe siku hii kwa kulitazama kundi hili, kwa kutazama haki zao za msingi watoto, kwa maana sisi wote tunaamini ni walezi, ni walinzi wa watoto. Furaha yao, tabasamu lao inategemea uwepo wetu. Kwa hiyo tuna haki na tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba kesho yao inakuwa ni bora sana. Mtoto wa leo ni kijana wa kesho, na tunaiomba serikali itazame baadhi ya sheria ambazo zinaleta mkanganyiko, sheria ambazo zinaleta tafsiri ama zinaacha mwanya wa kutendewa watoto matendo ambayo hayastahiki, kumnyima mtoto haki yake ya msingi ya utoto. Mathalani sheria ya ndoa ambayo inasema mtoto wa miaka 15 anaruhusiwa kufunga ndoa. Hatuoni kuna ukakasi gani ama kuna ugumu gani katika kufanya mabadiliko katika sheria hii. Ni sheria mbovu sana, ni sheria ambayo haiendani na nyakati tulizokuwa nazo. Ni sheria ambayo haikubaliki, inamuondelea mtoto haki yake ya msingi ya kimtoto, inampeleka katika utu uzima, katika maumbile ya kibiolojia. Ukitazama sheria hii namna inavyotumika baadhi ya maeneo, watu waovu wanaitumia kutimiza azma zao mbaya. Mfano, unakuta mtoto amepata ujauzito kabla ya umri wake ama akiwa shuleni, lakini yule mhalifu anachokifanya anakwenda kuongea na wazazi husika. Kwa hiyo mtoto yule anafunga naye ndoa. Sheria inapotaka kuchukua mkondo wake kwa ajili ya kumtia hatiani, anatoa uthibitisho kwamba tayari ni mwanae, na kwa mujibu wa sheria yetu ambayo inasema mtoto miaka 15 anaruhusiwa kufunga ndoa, tayari tunakuwa tumeweka mlango wa wahalifu kutekeleza yale ambayo wanatekeleza. Kwa hiyo anakuwa na mtoto yule, baada ya miezi miwili mitatu anamuacha, tayari amevunja, amemfutia ndoto zake, tayari amemfanya mtoto yule ashinde kufikia malengo yake. Lakini sheria ya utoro wa mashuleni, sheria ya utoro mashuleni inatuambia kwamba mtoto kwa siku 90 asipohudhuria darasani anatambulika kwamba sio mwanafunzi tena. Mkuu wa shule anatoa notice kwamba mtoro sugu na sio mwanafunzi tena. Sheria hiyo ni sheria miongoni ambazo sisi vijana wa ACT Wazalendo tunahitaji ifanyiwe maboresho hiyo kanuni, kwa sababu inaacha mlango wazi kwa watu wenye nia hovu. Mara kwa mara tumeona baadhi ya mikoa, maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwamba mtoto anatafutwa baada ya siku kadhaa hayupo shuleni, inatolewa kwamba ni mtoto ambaye mtoro na si mwanafunzi tena, na anaenda kutumika katika shughuli zinginezo za ufugaji, ukulima na kadhalika. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunaiomba Wizara ya Ustawi wa Jamii iweze kuziangalia na kuzitazama kwa jicho la pekee hizi sheria mbili, hususan hii sheria ya ndoa ya miaka 15, lakini hii sheria, hii kanuni ya kumtambua mtoto kwamba ni mwanafunzi mtoro na kumtoa darasani katika wanafunzi iweze kutazamwa pia, iweze kufanywa maboresho ya haraka. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali yetu iweze kuyazingatia hayo, lakini tutoe wito pia kwa waziri wa ustawi wa jamii Madam Dorothy Gwajima kwamba Kazi wanavyofanya walezi hawa wa vituo hivi kwa ajili ya watoto ni kazi ngumu sana, ni kazi ya wito, ni kazi ya kujitolea. Kwa hiyo serikali ambayo kimsingi ndio haitakiwa awe mlezi wa kwanza wa hawa watoto awajibike basi angalau katika bajeti aweze kuwekea fungu lao. Tunaiomba serikali ione umuhimu namna ya kuwasapoti hawa wasamaria mwema ambao wanajitoa kwa ajili ya kuwalea hawa watoto, iwapunguzie ukali katika mahitaji yao. Kwa hiyo tunatamani sana angalau kwenye bajeti tuone makundi kama haya ama watu wanaofanya shughuli kama hizi wanaweza kutambulika na kupewa sapoti na serikali rasmi ndani ya bajeti yetu. Lakini vile vile tuna watoto ambao wako mitaani, hawa ambao wamebahatika kuwepo hapa, ambao ndugu zetu wenye moyo thabiti wanajitolea, lakini tuna wingi kubwa la watoto la wadogo zetu ambao wako mitaani wanafanya shughuli ambazo haziendani na umri wao na nyakati zao. Mathalani hii shughuli za kuombaomba kwa ajili ya kutafuta ajira, lakini ukienda Moroko pale utakutana na watoto wadogo tu wanafanya shughuli za kufuta vioo wapate shilingi 100, shilingi 200. Serikali ina jicho pevu sana, tunaamini na serikali ina mkono mrefu sana, basi itumie mkono wake mrefu katika kuwafikia hawa watoto na macho yao iweze kuwaona kwamba wanastahili kupata malezi na mahitaji yao ya msingi. Serikali iweke vituo kama hivi binafsi, sasa iweke vituo, tutoe wito vituo vya kiserikali kwa ajili ya kuwalea watoto hawa wenye mahitaji. Inatia fedhea sana na inasikitisha sana unapoona wingi wa watoto ambao watakuwa kwa madarasani, wawepo shuleni, mtoto wa miaka 8, miaka 9 yuko mtaani, anapigwa na jua, anahangaika, anaomba riziki shilingi 100, shilingi 200, na serikali ipo na wizara ipo, dawati la ustawi wa jamii wapo, lakini hakuna hatua yoyote za makusudi zinazofanywa. Kwa hiyo tusiyakumbuke makundi haya kwa makongamano, kwa kuwakusanya na kuwapa matukio na basi nakuwa tumemaliza, lakini tuwaekee sera rafiki, tuweke mazingira rafiki ambao wote wajihisi kwamba ni wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wote wawe na furaha ndani ya nchi yao. Kwa hiyo sisi Ngome ya Vijana Mkoa wa Dar es Salaam tumeiazimisha siku hii kwa kufika hapa kuwatembelea watoto kama ilivyokuwa dhana ya chama chetu ni kuibua mambo ya kijamii, lakini tunahimiza sana kuigusa jamii, na uongozi ni kuigusa jamii, na uongozi ni kuigusa jamii. Siasa ni mchakato wa kuunganisha jamii.
Kwa niaba ya uongozi wa Blue Hope tunashukuru sana vijana wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam kwa kuja kututembelea na kuwaona watoto. Kwa kweli watoto pamoja na uongozi tumefurahi sana, tunashukuru sana kwa hiki ambacho leo wamekifanya, na tungeomba kwa wengine ambao nao wanaona jambo kama hili zuri, basi na wao waweze kuja kututembelea na kuweza kuonyesha kwamba ni jinsi gani kwenye jamii inatakiwa, na watoto nao wanajifunza kwamba jamii inawakumbuka. Kwa hiyo tunawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.